Nataka niwaambie aliyesimama hapa ni rais.
Mambo ni vipi mtazamaji wangu wa channel yetu pendwa ya MubasharaOnlineTV. Karibu sana katika channel yetu, na ili uwe wa kwanza kupata update zetu usisahau kusubscribe, lakini pia ku turn on notification yetu. Upo na mie mtangazaji wako ama fansi wako Miss Kidzee, na nipo hapa kwa ajili ya kukuletea zile update zote za hapa Afrika, lakini pia worldwide. Karibu sana nikuletee habari hizi. Habari hii bwana nakuletea hapa ni kuhusiana na mwanadada Tanasha Donna kutoka pande zile za Kenya. Mwanadada huyu tunajua huyu ni mwanadada ambaye kwa sasa hivi ni mwanamuziki ambaye anaweza kufanya vizuri vizuri sana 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 katika tasnia yake hii ya muziki. Lakini pia tukumbuke mwanadada huyu ni yule yule ambaye aliweza kubahatika kupata mtoto na msanii mwenzake ama mwanamuziki mwenzake kutoka hapa Tanzania ambaye anajulikana kwa jina la Diamond. Lakini tukumbuke mwanadada huyu anaonekana kwa sasa hivi bado japokuwa yeye kama yeye anakuambia yeye na Diamond kwa sasa hivi hawezi kuwa na mahusiano naye, lakini tunaona bwana ana kitu kama kiwivu fulani hivi, ana kitu kama kiwivu fulani hivi, na kitu kiwivu hicho bwana tumeweza kukiona baada ya kuandika baadhi ya maneno ambayo sisi kama sisi ama wewe kama wewe, hata wewe pia ukiyaona ama ukiona nini utajua kabisa maneno haya yanamfikia nani moja kwa moja. Mwanadada Tanasha Donna bwana ameweza kumponda Zari kwa kusema ya kwamba Zari si msichana mdogo tena, hivyo anatakiwa sasa hivi ajijue kama yeye ni mwanadada ama ni mwanamama ambaye umri wake umeshaenda. Hivyo basi aachane na yale mambo ambayo yatamfanya yeye aonekane ni mtoto mdogo sijui na nini, kwa sababu kwa sasa hivi mwanadada Zari umri wake umeshaenda sana. Hivyo basi kuna baadhi ya maneno ambayo mwanadada Tanasha Donna pia ameendelea kuzungumza, na mwanadada Tanasha Donna ameendelea kusema kwamba not your ordinary girl. Yani ya kwamba yeye mwanadada Zari yeye sio msichana tena kwa sababu umri wake umeshaenda. Na kitu hicho bwana ndio kitu ambacho kilikuwa kinatuuliza maswali, ni kwa nini mwanadada Tanasha Donna aweze kuzungumza maneno kama hayo kwa Zari, ya kwamba na aweze kumkosoa na kumwambia kwamba yeye kama yeye kwa sasa hivi umri wake umeshaenda. Ni kwa nini? Ni kwa nini aendelee kusema hivi? Kama si wivu wa kimapenzi hapo wewe unadhani ni kitu gani? Unachotakiwa wewe hapo ni kudondosha komenti yako. Ni kwa nini mwanadada Tanasha ameweza kumwambia mwanadada Zari ya kwamba umri wake umeshaenda kwa sasa hivi yeye si msichana tena? Ni kwa sababu sasa hivi tunamuona Zari na Diamond wapo karibu sana. Hivyo basi kitendo hicho kinamfanya mwanadada Tanasha Donna ajione yeye kwa Diamond hana nafasi tena, na mwisho wa siku kujikuta anaongea maneno kama hayo kutokana na wivu. Lakini ukweli ni kwamba Diamond alifanya juu chini kwa ajili ya kumbembeza Tanasha, kwa ajili ya kutaka kurudiana, lakini mwanadada Tanasha alijiona yeye ni piskali sana, alijiona yeye ndo kama yeye. Lakini mwisho wa siku bwana tumeona kwa sasa hivi Diamond na mwanadada Zari wapo karibu sana, na ukaribu huu unaweza kuwafanya watu wanakuwa wanashtuka mwisho wa siku, mpaka mwanadada Tanasha anaamua kusema ya kwamba anaamua kumwambia Zari ya kwamba yeye si mtoto wala si msichana kwa sababu umri wake umeshaenda. Lakini pia hicho kitu kiliweza kumuumiza sana Zari, lakini Zari hakuweza kujibu chochote kwa sababu sasa hivi tunamuona mwanadada Zari ni mwanadada ambaye yupo kimya sana sana sana, yupo kimya na yupo busy sana na mambo yake. Hivyo basi unadondosha komenti gani kutokana na mambo hayo ama kutokana na fumbo hilo ambalo mwanadada Tanasha ameweza kulifumbia kwa mwanadada Zari? Mambo ni vipi mtazamaji wangu wa channel yetu pendwa ya MubasharaOnlineTV. Karibu sana katika channel yetu, na ili uwe wa kwanza kupata update zetu usisahau kusubscribe, lakini pia ku turn on notification yetu. Upo na mie mtangazaji wako ama fansi wako Miss Kidzee, na nipo hapa kwa ajili ya kukuletea zile update zote za hapa Afrika, lakini pia Worldwide. Karibu sana nikuletee habari hizi. Habari hii bwana nakuletea hapa ni kuhusiana na mwanadada Tanasha Donna kutoka pande zile za Kenya. Mwanadada huyu tunajua huyu ni mwanadada ambaye kwa sasa hivi ni mwanamuziki ambaye anaweza kufanya vizuri vizuri sana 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 katika tasnia yake hii ya muziki. Lakini pia tukumbuke mwanadada huyu ni yule yule ambaye aliweza kubahatika kupata mtoto na msanii mwenzake ama mwanamuziki mwenzake kutoka hapa Tanzania ambaye anajulikana kwa jina la Diamond. Lakini tukumbuke mwanadada huyu anaonekana kwa sasa hivi bado japokuwa yeye kama yeye anakuambia yeye na Diamond kwa sasa hivi hawezi kuwa na mahusiano naye, lakini tunaona bwana ana kitu kama kiwivu fulani hivi, ana kitu kama kiwivu fulani hivi, na kitu kiwivu hicho bwana tumeweza kukiona baada ya kuandika baadhi ya maneno ambayo sisi kama sisi ama wewe kama wewe hata wewe pia ukiyaona ama ukianani utajua kabisa maneno haya yanamfikia nani moja kwa moja. Mwanadada Tanasha Donna bwana ameweza kumponda Zari kwa kusema ya kwamba Zari si msichana mdogo tena, hivyo anatakiwa sasa hivi ajijue kama yeye ni mwanadada ama ni mwanamama ambaye umri wake umeshaenda. Hivyo basi aachane na yale mambo ambayo yatamfanya yeye aonekane ni mtoto mdogo sijui ni na nini, kwa sababu kwa sasa hivi mwanadada Zari umri wake umeshaenda sana. Hivyo basi kuna baadhi ya maneno ambayo mwanadada Tanasha Donna pia ameendelea kuzungumza, na mwanadada Tanasha Donna ameendelea kusema kwamba not your ordinary girl. Yani ya kwamba yeye mwanadada Zari yeye sio msichana tena kwa sababu umri wake umeshaenda. Na kitu hicho bwana ndio kitu ambacho kilikuwa kinatuuliza maswali, ni kwa nini mwanadada Tanasha Donna aweze kuzungumza maneno kama hayo kwa Zari, ya kwamba na aweze kumkosoa na kumwambia kwamba yeye kama yeye kwa sasa hivi umri wake umeshaenda. Ni kwa nini? Ni kwa nini aendelee kusema hivyo? Kama si wivu wa kimapenzi, hapo wewe unadhani ni kitu gani? Unachotakiwa wewe hapo ni kudondosha komenti yako. Ni kwa nini mwanadada Tanasha ameweza kumwambia mwanadada Zari ya kwamba umri wake umeshaenda kwa sasa hivi yeye si msichana tena? Ni kwa sababu sasa hivi tunamuona Zari na Diamond wapo karibu sana. Hivyo basi kitendo hicho kinamfanya mwanadada Tanasha Donna ajione yeye kwa Diamond hana nafasi tena, na mwisho wa siku kujikuta anaongea maneno kama hayo kutokana na wivu. Lakini ukweli ni kwamba Diamond alifanya juu chini kwa ajili ya kumbembeza Tanasha, kwa ajili ya kutaka kurudiana, lakini mwanadada Tanasha alijiona yeye ni piskali sana, alijiona yeye ndo kama yeye. Lakini mwisho wa siku bwana tumeona kwa sasa hivi Diamond na mwanadada Zari wapo karibu sana, na ukaribu huu unaweza kuwafanya watu wanakuwa wanashtuka mwisho wa siku, mpaka mwanadada Tanasha anaamua kusema ya kwamba anaamua kumwambia Zari ya kwamba yeye si mtoto wala si msichana kwa sababu umri wake umeshaenda. Lakini pia hicho kitu kiliweza kumuumiza sana Zari, lakini Zari hakuweza kujibu chochote kwa sababu sasa hivi tunamuona mwanadada Zari ni mwanadada ambaye yupo kimya sana sana sana, yupo kimya na yupo busy sana na mambo yake. Hivyo basi unadondosha komenti gani kutokana na mambo hayo ama kutokana na fumbo hilo ambalo mwanadada Tanasha ameweza kulifumbua?